Wakristo wengi hujiuliza, kwa nini nimeomba kwa muda mrefu lakini bado Mungu hajanijibu? Biblia inaonyesha kwamba Mungu husikia maombi ya watoto wake, lakini pia inaonyesha kuwa kuna mambo yanayoweza kuzuia majibu ya maombi. Leo tunaenda kuangazia na kujifunza kabisa sababu 7 za kibiblia zinazoweza kufanya maombi yako yasijibiwe. Na sababu ya 7 wengi imewashinda kabisa na wengi kabisa wamejikuta wajibii maombi yao. Kwa hiyo ni hivyo kabisa, ni bora kabisa ukajifunza hii sababu ya 7, kwani imebeba ujumbe gani hadi kufanya watu wengi wasiweze kujibiwa maombi yao. Kwa moja kwa moja tutaenda kujifunza, na kama kabisa ni mara ya kwanza kuangalia video zetu za Jehova Media TV Online, ni kuambie kabisa cha kufanya, bonyeza kitu chekundu, yani subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa pindi ambapo tunafundisha masomo mapya kabisa kila siku ndani ya Jehova Media TV Online. Sasa hongera nawe, umekuwa miongoni mwa familia ya Jehova Media TV Online. Twende kujifunza sababu 7 za kibiblia zinazoweza kufanya maombi yako yasijibiwe. Inasema kuwa sababu ya 7 ni muhimu zaidi. Sababu ya kwanza, kuna dhambi ambayo haijatubiwa. Unaposoma Isaya 59 mstari wa kwanza hadi wa pili, anasema kwamba tazama, mkono wa Bwana ukupungua hata usiweze kuokoa, lakini sikio lake si zito hata lisiweze kusikia, lakini maovu yenu yamewatenga ninyi na Mungu wenu. Hivyo dhambi humtenganisha mtu na Mungu. Ikiwa mtu anaendelea kuishi katika dhambi bila kutubu, maombi yake yanazuiliwa kabisa. Kwa hiyo lazima ujue kwamba ili maombi yako yaweze kujibiwa, lazima ukumbuke kutubu kwa moyo wako wote, uweze kugeukia katika maombi ya toba. Cha kwanza kabisa, lazima uachilie moyo wako kwa ajili ya kutubu, na baada ya kutubu sasa maombi yako yanaweza kujibiwa. Watu wengi wamejikuta wanaingia kwenye maombi ili hali bado wana dhambi ambayo imeshikamana na maisha yao. Kwa kitu cha kwanza kabisa ambacho kinamtenga mtu maombi yake yasiweze kujibiwa ni kuishi maisha ya dhambi. Ndio maana nakwambia kwenye hii Isaya 59:1-2 kwamba mkono wa Bwana kupunguka hata usiweze kuokoa, lakini pia anasema kwamba sikio lake si zito hata lisiweze kusikia, lakini maovu yenu yamewatenga ninyi na Mungu wenu. Kwa hiyo maovu au dhambi ni kitu ambacho kinakutenganisha wewe na Mungu wako. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ni kuishi maisha ya dhambi. Unapokuwa ukiishi maisha ya dhambi, ni dhahiri kuwa maombi yako yataweza kuzuiliwa. Na jambo la pili au sababu ya pili ambayo imepelekea watu wengi maombi yao kuzuiliwa, wanaomba kwa nia mbaya. Unaposoma katika Yakobo 4:3 wanasema kwamba mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kwa hiyo unapokuwa ukiomba vibaya, uombe kwa nia mbaya na usiombe kwa mapenzi ya Mungu. Mara nyingi watu wengi wamejikuta maombi yao yakiwa yamezuiliwa. Si kila ombi ni mapenzi ya Mungu. Mungu hawezi kujibu maombi ambayo hayaendani na mapenzi yake. Na mara nyingi Mungu hajiwezi kujibu maombi ambayo yanatokana na tamaa au ubinafsi wa mtu. Mara nyingi Mungu anachokiangalia, anaangalia maombi ambayo yanaendana na mapenzi yake. Je, jiulize, je, ninachokiomba kinamtukuza Mungu? Hili ni swali kabisa la kujiuliza kwamba je, kile kitu ambacho naenda kumwomba, je, kinamtukuza Mungu? Kama jambo hilo haliwezi kumletea Mungu utukufu na halimtukuzi Mungu kabisa, mara nyingi ni mara chache sana kuweza kuona majibu kwenye maisha yako. Na watu wengi wamekuwa hawaoni majibu kwa sababu maombi yao hayampendezi Mungu. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba atakufanikisha kwenye njia zako zote, ni pale tu ambapo maombi yako yamelai ndani ya mapenzi ya Mungu. Na siku zote ili maombi yako yaweze kujibiwa, lazima uangalie maombi yako yaweze kuendana na mapenzi ya Mungu. Na sababu ya tatu, kutokusamehe waliokukosea. Hii ni kitu kingine kabisa ambacho kimekuwa kifanya maombi ya wengi yaweze kuzuiliwa, yasiweze kujibiwa, kwa sababu watu wengi wamekujikuta wanaingia kwenye maombi lakini bado ndani ya mioyo yao wamebeba kinyongo na watu ambao wamewakosea, au wameacha kushindwa kabisa kuachilia msamaha kwa watu ambao waliwakosea. Kwa hii sababu kabisa imepelekea watu wengi maombi yao kuweza kuzuiliwa. Unaposoma kwenye Marko ile sura ya 11 mstari wa 25, anasema kwamba ninyi kila msalipo na kusali sameheni. Kwa unapokuwa unaingia kwenye maombi yote yale, lazima cha kwanza ukumbuke kusamehe. Cha kwanza kabisa lazima ukumbuke kuachilia. Kama huwezi kuwasamehe watu waliokukosea, kama huwezi kusamehe, moja kwa moja maombi yako hayawezi kusikilizwa na Mungu. Ndio maana pia Mungu anafundisha kwamba kabla hujatoa sadaka katika kapu langu, lazima pia ujifunze kwamba kama una neno lolote na ndugu yako, nenda kwanza muweze kuwekana sawa, na baada ya hapo uweze kumtolea Mungu wetu sadaka. Na mara nyingi watu wengi wamejikuta pia wakitoa sadaka bado ndani ya mioyo yao wana kinyongo na watu wengine. Ndio maana sadaka zile hazileti matokeo kwenye maisha yao. Ndio maana nakwambia kwamba unapokuwa umeshindwa kusamehe watu waliokukosea, unaposhindwa kuwa mtu wa msamaha, ni vigumu sana maombi yako kuweza kujibiwa na Mungu. Ndio maana watu wengi wamejikuta wakiomba, lakini wanaoona matokeo ni watu wachache, kwa sababu watu wengi wameenda kuomba lakini bado mioyo yao imebeba watu. Nikwambie ndugu mpendwa, moyo wako lazima kwanza ubebe msamaha, kwa sababu ukiubeba msamaha ndani ya maisha yako, moja kwa moja utaweza kuona matokeo kwenye maisha yako. Ndio maana neno la Mungu linatuambia kwamba msamaha ni kitu cha muhimu sana. Ndio maana Yesu Kristo anasema kwamba mnapoingia na watu kwanza sameheni, ili Mungu aweze kuwasamehe ninyi, lazima mwasamehe kwanza wale ambao wamewakosea. Kwa watu wengi wameshindwa kupokea msamaha wa kweli kwa sababu wameshindwa kusamehe watu wengine. Nikwambie ndugu mpendwa, usikubali kuingia kwenye maombi bila kuachilia msamaha kwa watu ambao wamekukosea. Jifunze kuwa mtu wa kuachilia. Hata kama unashindwa kabisa kusamehe, jifunze, mwambie Roho Mtakatifu akufundishe namna ya kusamehe watu ambao wamekukosea. Moyo wenye chuki na ambao umeshindwa kusamehe unaweza kuwa kizuizi kikubwa kabisa cha maombi yako. Kwa lazima ujifunze kusamehe kama Mungu alivyotusamehe sisi. Nawe jifunze kuwa mtu wa msamaha, jifunze kuachilia, usibebe watu kwenye moyo wako. Jifunze kuachilia, usibebe chuki moyoni, maana chuki inaenda kuzuia, inaenda kuwa ukuta mkubwa wa maombi yako yasiweze kujibiwa. Na sababu ya nne, kukosa imani thabiti. Unaposoma Yakobo ile sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 7, anafundisha kwa habari ya imani thabiti. Anasema kwamba lakini uombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Kwa neno la Mungu linakuambia kwamba uombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Watu wengi wamekuwa wakiingia kwenye maombi lakini bado hawana ile imani thabiti ya kumwomba Mungu. Na pia anasema kwamba kila anayeniomba amini kuwa yale ambayo anayeomba yamekuwa ya kwake. Watu wengi wakukosa imani thabiti wamejikuta maombi yao hayajibiwi kabisa. Ili maombi yako yaweze kujibiwa, lazima ujifunze kuwa na imani thabiti. Mara nyingi watu ambao wanaingia kwenye maombi wakiwa na imani thabiti ni watu pekee ambao wanakuwa na maombi yenye matokeo. Wanaposema kwenye Waebrania ile sura ya 11 inasema kwamba basi imani ni kuwa na uhakika, imani ni bana ya mambo yatarajiwayo. Kwa lazima ujue kwamba haya mambo naenda kumwomba Mungu ataendelea kunipatia. Madamu namwomba Mungu kwa imani unaenda kuyapokea. Kwa hiyo watu wengi kwa kukosa imani thabiti wamejikuta kabisa wakipotea kwenye mstari, wamejikuta kabisa hawawezi kupokea taji la mioyo yao. Mungu hutaka kwanza tumwamini. Shaka huondoa ujasiri wa kupokea kile ambacho Mungu alikuahidi. Kwa unapokuwa na moyo wa shaka, moja kwa moja unakuondelea wasiwasi ndani ya moyo wako, unakuletea wasiwasi na hali ya kutokuamini kabisa, na huwezi kupokea ile ahadi ya Mungu kwenye maisha yako. Endelea kumwamini Mungu. Pia endelea kujifunza kwamba katika maombi yangu nahitaji kuwa mtu wa imani ili kupokea majibu ya kile kitu ambacho nimemwomba Mungu. Na sababu ya tano, unapoona Mungu maombi yako yamezuiliwa, ujue kuwa si wakati wa Mungu. Unaposoma Mhubiri 3:1 anasema kwamba kila jambo kwa wakati wake, maana kila jambo kuna majira yake. Anasema kuna wakati wa kuvuna, kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka. Kwa hiyo Mungu ana ratiba yake. Wakati mwingine jibu Inaweza kuchelewa kwa sababu wakati wake bado haujafika. Kwa lazima uangalie kile ambacho unakiomba, je, ni wakati wake sahihi kuomba kitu kile? Kwa lazima uangalie kwamba wakati unaomba kwa habari hii, je, ni wakati sahihi wa mimi kuomba kwa habari hii? Mara nyingi watu wengi wamekuta wakiomba kitu ambacho hakiendani na wakati huo. Naweza kusema kwamba hata kama unaomba maombi, tunasema kwamba ni maombi ya akiba, lazima ujue kwamba haya maombi nimeomba kama maombi ya akiba, kama maombi ambayo yatanisaidia kwenye maisha yangu. Na kama unaomba maombi ambayo unahitaji majibu wakati huo, lazima uombe kitu ambacho kinaendana na wakati ambao uliopo. Usije kuomba kitu ambacho hakiendani na wakati ambao wewe bado hujafika. Na mara nyingi watu wengi wamejikuta wapokee majibu kwa sababu wanaomba vitu ambavyo haviendani na wakati, haviendani pia na ile kusudi ambalo Mungu ameweka kwenye maisha yao. Jifunze kuomba kulingana na wakati uliopo. Jifunze kuzitambua nyakati na majira ili kutembea kwenye kusudi la Mungu, na ile maombi yako yaweze kuendana na kile kitu ambacho Mungu amepanga kwenye maisha yako. Kuangalia mfano Ibrahimu alisubiri miaka mingi kabla ya kumpata Isaka, na ukiangalia kwenye maisha yake, wakati wa Mungu ulipofika, Mungu aliweza kumwachilia akaweza kumpata Isaka. Na wakati alipolazimisha baada ya kuambia na mkewe Sarai kwamba aweze kulala na mjakazi wake aweze kupata mtoto, bado tu wakati usio kwa Mungu, Mungu alisema kwamba hapana, ambaye ataenda kumiliki ni ambaye atatoka kwenye viuno vyako. Kwa wakati wa Mungu huwa uko sahihi zaidi kuliko ule wakati ambao wewe unaweza kulazimisha mambo yako yaweze kufanyika. Kwa nikwambie, na ili kujifunza kwamba wakati wa Mungu ni sahihi kwenye maisha yako, na kusubiri na kuwa moyo wa uvumilivu. Tuende kuangalia sababu ya sita, huku tukisubiria sababu ya saba ambao nimesema hii sababu wengi imewashinda kabisa, imekuwa kikwazo kwa maombi ya watu wengi kuzuiliwa. Sababu ya sita, Mungu anataka kukufundisha uvumilivu. Unaposoma kwenye Warumi ile sura ya 5 kuanzia mstari wa 3 hadi wa 4, anasema kwamba dhiki huleta saburi. Anafundisha kwa habari ya dhiki, kipindi ambacho watu katika dhiki huletewa saburi. Anaposema saburi ni kwa habari ya uvumilivu. Kusubiri sio kukataliwa. Unapoona Mungu amekwambia neno subiri kwenye maombi yako, haijamaanisha kuwa Mungu amekataa maombi yako. Mara nyingi Mungu hutumia kipindi cha kusubiri kujenga tabia na imani ya watu. Mara nyingi Mungu anapokekea kipindi cha kusubiri kwenye maisha yako, ujue kuwa Mungu anajenga tabia na imani ya watu. Mara nyingi Mungu hutengeneza kwanza tabia ndani ya maisha ya watu. Ndio kipindi ambacho Mungu anaweka watu kwenye hali ya kusubiri ili wajue kwamba kile ambacho wanaenda kukipokea si kwa sababu ya akili zao, si kwa sababu ya uwezo wao, si kwa sababu ya nafasi zao, lakini ni kwa sababu lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani ya maisha yao. Na pia jambo lingine, watambue kuwa Mungu amefanya kwa ajili ya utukufu wa jina lake, ni si kwa ajili ya utukufu wa mwanadamu, bali ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake, ili jina lake liweze kutukuzwa. Kwa hiyo unapoona Mungu amekuambia subiri wakati uko kwenye maombi, Mungu hajakataa maombi yako. Unapoona pia Mungu amechelewa kujibu maombi yako, bado Mungu hajakataa maombi yako. Maana Mungu amesema kwamba yeye hawahi wala hachelewi. Kwa sababu Mungu hawahi wala kuchelewa, anaachilia ndani ya mtu kile kitu ambacho anasema kwamba hili jambo hata nikilifanya, mwanangu atajua kwamba hakika bado yuko Mungu ambaye anafanya ndani ya maisha ya watu. Sasa tuende kuangalia ile sababu ambayo tuliisubiri kwa muda mrefu kabisa ili Mungu aweze kujibu maombi yako. Na maombi ya watu yamezuiwa mahali hapa, na hiki kitu watu wengi wamekuwa wakipuuza, imekuwa ni sababu ambayo imepelekea maombi ya watu wengi kuzuiliwa. Sababu hii ni kwamba kutokudumu katika maombi, yaani kukosa mwendelezo wa maombi. Watu wengi wamejikuta wameingia kwenye maombi, baadaye wanakosa mwendelezo, kitu ambacho kimepelekea maombi ya watu wengi kuweza kuzuiliwa. Watu wengi wamejikuta wakiomba mara moja tu na kuacha, na hatimaye kusubiri kwamba Mungu ataenda kuwapatia majibu. Nikwambie ndugu mpendwa, unapokosa mwendelezo katika maombi, moja kwa moja ni mtu ambaye huwezi kuona matokeo kwenye maisha yako. Ili uweze kuona matokeo kwenye maisha yako, lazima ujifunze kuwa na mwendelezo wa maombi. Watu wengi kukosa mwendelezo wa maombi wamejikuta Tamaa kabisa, wamejikuta ni watu ambao hawawezi kupokea kile kitu ambacho wamekuwa wakiomba machoni pa Bwana. Unaposoma kwenye ile Luka sura ya 18 kuanzia 1 hadi 7, utaona Mungu anawaambia wanafunzi wake, inawapasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Ni jinsi gani Yesu Kristo alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake kwa habari ya maombi. Anawaambia kwamba inawapasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Kwa hiyo ni kusihi kwamba kama Yesu anawafundisha wanafunzi wake ya kwamba inawapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa, alikuwa amebeba maana gani? Na baada ya hapo Yesu anawatolea mfano wa mama mjane na kadhi dhalimu. Anawaambia kuwa alikuwako mama mjane na kadhi dhalimu. Yule mama mjane alikuwa akimwendea kadhi dhalimu kila siku, akimwendea kila siku kudai haki yake. Na yule kadhi dhalimu anasema kwamba ijapokuwa simchi Mungu na wala sijali watu, kwa kuwa mama huyu hunijia kila siku, nitampatia haki yake. Na Yesu anawaambia wanafunzi wake, je, kama kadhi dhalimu anasema haya, je, Mungu hatawapatia haki wamwombao? Kwa Mungu anauliza wanafunzi wake, je, kama niye mkiwa na mwendelezo, mkiwa na uvumilivu, je, sitaweza kuwapatia kile ambacho mnakiomba? Kwa hiyo hapo tunapata fundisho kwamba katika maombi unapokosa mwendelezo, moja kwa moja ni vigumu sana kupokea kile kitu ambacho unakihitaji machoni pa Mungu. Watu wengi wamejikuta akiomba mara moja kwa mwezi, anaacha kabisa na kusubiri kwamba Mungu ataenda kujibu maombi yake. Na mara nyingi Mungu anachokiangalia, anaangalia imani ulionao ndani yako aweze kujibu maombi yako. Licha tu ya imani, anaangalia ile shauku ya wewe kupata jambo lile. Mara nyingi watu wenye shauku, Mungu anaangalia ile shauku yao na kuitimiza. Kwa kuwa mama mjane alikuwa akimwendea kadhi dhalimu kila siku, imempelekea kadhi dhalimu kumpatia haki yake. Hata wewe bado haki yako ipo, usikate tamaa kabisa. Endelea kumwendea Mungu kila siku, usikate tamaa. Watu wengi hukata tamaa mapema kabisa. Yesu alitufundisha kuwa tunapaswa kuendelea kuomba bila kukata tamaa. Anawaambia wanafunzi wake, inawapasa kumwomba Mungu kila siku bila kukata tamaa. Na mara nyingi unapokuwa umekata tamaa kwenye maombi, moja kwa moja inakuwa ni kizuizi kabisa, kwa sababu unakosa mwendelezo wa kumwomba Mungu kila siku. Ikiwa maombi yako bado hajajibiwa, usiahirishe kumwomba Mungu, na usije ukasema kwamba na maharakisha Mungu aweze kunijibu maombi yangu. Nikwambie ndugu mpendwa, chunguza maisha yako mbele za Mungu. Jiulize, je, nimetubu dhambi zangu? Je, ninaomba kwa mapenzi ya Mungu? Je, nimemsamehe kile aliyenikosea? Pia je, nina imani? Pia jiulize maswali kama haya, nipo tayari? Je, nipo tayari kusubiri wakati wa Mungu? Je, Mungu anafundisha nini kwa habari ya uvumilivu katika maombi? Pia jiulize, je, bado nadumu katika maombi? Kitu ambacho nimesema ni jambo ambalo limezuia maombi ya watu wengi kuzuiliwa baada ya kushindwa kudumu katika maombi. Unaposoma katika Yeremia sura 33 mstari wa 3 anasema kwamba uniite nami nitakujibu, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Anaposema nitakuonyesha mambo magumu usiyoyajua, anasema ni the hidden things, ni vitu ambavyo vimejificha. Kwa Mungu unapozidi kumwita, yeye anakuonyesha vile vitu ambavyo vimejificha, vile ambavyo watu hawawezi kuona, Mungu anakuonyesha wewe. Kwa hiyo usikate tamaa kabisa kumwomba Mungu. Endelea kumtafuta Mungu kwa moyo safi, kwa imani na kwa uvumilivu. Kwa wakati wake mkamilifu atajibu maombi yako kwa njia iliyo bora kuliko ile ambayo ulikuwa ukiitarajia. Mungu wa mbinguni akutie nguvu na kutie moyo wa ushujaa. Na kama kabisa somo hili limekubariki, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nikwambie kwamba tukutane kwenye kipindi kijacho, na moja kwa moja shiriki neno hili kwa mtu mmoja, utakuwa umehubiri neno la Mungu pamoja nami. Mungu wa mbinguni akubariki. Tukutane tena kwenye somo linalofuata hapa hapa ndani ya Jehova Media TV Online.